Ebana, hii ni taarifa muhimu sana kutoka kwa msanii Zuchu nyumbani kwake pale, baada ya kuwa na nguo nyingi. Sasa hii ni tabia pia ambayo wanaifanya wasanii wengi tu. Niliona pia ameifanya Feima. Feima aliifanya kwa tofauti kidogo, yeye alikuwa anaziuza zile nguo zake ambazo amepiga piga, yani amesha uramba na nini. Celebrity wengi wanafanyaga hivyo, kwa hiyo usishangae kwa Zuchu kuamua kufanya anachokifanya. Ziko taarifa ambazo naamini utakuwa umekutana nazo kuhusiana na Zuchu kugawa nguo zake, maybe hujui taarifa imekaa vipi. Mimi niko hapa kukujuza kiundani, nitakupa kodi pia namna gani unaweza kuzipata hizi nguo. Kama uko kipande cha Dizim basi itakuwa rahisi tu kuweza kuzipata hizi nguo, lakini sio rahisi pia kwa sababu ni nguo ni nyingi kwa upande wake, lakini Watanzania ni wengi. Namna gani vipi unaweza ukapata hizi viwaro hizi hapa? Kwa taarifa za awali zina sound vipi? Niko hapa kukujuza. Shout out kibao pia kwa kweli mwanangu ambaye unaitizama Hot Chamber right now. Unaweza pia kuniandikia ujumbe hapo chini sasa hivi na ukanifikia hapa moja kwa moja. Mezani niko na taarifa ya nguo za Zuchu, namna ambavyo zinagawiwa kwa mashabiki zake. Sasa unajua hawa ni kwa ndugu, kuna watu nimeona hapo chini tayari mmeanza kudauti kupitia kwenye jumbe ama page ya Zuchu, wanasema ni kama dharau. Nimekuona pia ndugu yangu umeandika hivyo, unaitwa Happy Juma, kitu kama hicho, anasema hatuwezi, kwa nini utupe nguo ambazo umevaa? Sasa iko hivi, hiyo ni kama tunaigeuza kuifanya kama nguo za mtumba fulani nafikiri. Kwenye maisha wasanii wengi wamekuwa wanafanya hivi kwa sababu hawa ni watu ambao wananunua nguo mara nyingi sana, halafu hawataki kuvaa nguo wakazirudia rudia mara nyingi kwa sababu watu wanachoka kuwaona au ni kama michosho. Yani msanii ni mtu ambaye anatakiwa kuonekana mpya mara nyingi, yani hivyo utakuwa sijui unanielewa. Lakini sasa unatakiwa kuelewa pia kwamba ili usijichanganye sana kwa sababu kuna muda unaweza ukarudia nguo ukajua watu wamesahau, kumbe wamezimaki. Ili usirudie sana, it's better than pia kama utazitoa tu mjengoni. Kugawa kwa watu wa karibu ni kitu kizuri pia. Kwa hiyo pia kama una urafiki fulani hivi na msanii ambaye yuko na kodi nyingi, la utafaidi pia viwaro, kwa sababu sifa ya msanii mojawapo ni kuto kurudia rudia nguo, especially hawa ambao wapo kwenye brand kubwa sasa hivi wanajibrand. Kuna namna utaona msanii amevaa nguo mara nyingi, watu wanamcholea sana viduara kwamba da, hii nguo mpaka inajuta. Inaweza ikatokea unaipenda sana, lakini iko hivyo, hata mbele wanafanya mara nyingi hivyo. Niliona pia Huda kutokea Kenya alisema anagawa nguo zote ambazo umewahi kumuona nazo amevaa, anaanza kununua nguo upya. Sijui mnakuwa mnaelewa hivyo. Kwa hiyo Zuchu sio wa kwanza kufanya hiki ambacho anakifanya. Kwenye peji yake hapa ameandika yafuatayo. Okay, sawa, ameandika yafuatayo ambayo taarifa inahusisha na ugawaji wake wa nguo hizi. Ehe, ngoja nipite hapa ili iwe taarifa rasmi kabisa, sije tukapeana vitu ambazo sio sawa au vipi bwana? Mimi nikupe kitu ambacho moyo unapenda na unapaswa pia kukipata. Sasa kuna picha ambayo ameiposti Zuchu akiwa anatoatoa nguo kwenye kabati na amezitupa chini nyingi tu. Ameandika hapa mwenyewe kwa mkono wake, ameandika mgao chumba kimoja. Nafikiri inaeleweka hii. Sasa sio kwamba chumba kimoja kinagawiwa ambacho yeye anaishi nyumbani kwake, maana nayo mambo hizi inabidi tuwekane sawa. Anamaanisha kwamba chumba kimoja ambacho alikuwa ni chumba chake cha nguo chote kinagawiwa, hizi nguo zinatolewa kwa ajili ya mashabiki zake. Sasa nguo hizi unazipata pata vipi? Hapa ndio kila mtu anapahitaji hapa eh? Bwana, nafikiri ukiangalia ama sema mitoko ya Zuchu bwana. Sijui kama mtaiweza sasa huku mtaani wale ambao mtazipata hizi nguo. Nafikiri okay, sawa. Sio mbaya. Nilikuwa najaribu kucheki hapa namna ambavyo unaweza ukaelekea kuzipata hizi nguo. Kwa taarifa za awali ni kwamba muda wowote zinatoka namba au taarifa ya sehemu ambapo utaambiwa uelekea kwa ajili ya kuzipata nguo hizi. Nafikiri itakuwa ni heavy kidogo kuzipata hizi nguo makuta nyimbo hizi nguo kwa sababu watu ni wengi, haziwezi kuwatosha. Sasa ili uweze kuzipata kutakuwa kuna namna hapa ili basi wewe uweze kupata nguo hizi ili mradi ziweze kutosha kwa wachache, kwa sababu kama ataamua tu kusema wote njoeni sehemu fulani, Kila mtu si atafika ise, watu utajikuta mwingine kachukua kifungo cha shati hivyo. Kwa hiyo nachokifanya hapa mimi kwa upande wangu sasa hivi nasoma ramani hapa, ni wapi ambapo nguo zitapatikana na masharti yake ni yapi. Basi nitarudi hapa tena kukujulisha namna ya kuzipata nguo hizi. Ila fahamu mpaka sasa hivi kwamba nguo zinakwenda kutolewa, nguo zile ambazo Zuchu amewahi kuzivaa sana. In short ni nguo zake zote anazitoa. Kwa hiyo endelea kusubiri, kama kuna nguo ambayo unaipenda kwenye picha zake pale itakuwepo hapo, inakwenda kugawiwa kwa mtu yote ambaye anahitaji nguo. Haya ndio mafanikio ya muziki. Zuchu leo anagawa nguo kipindi hiko sasa. Noma sana. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.